Wote mmetendewa, kila mtu ametendewa kwa namna yake, lakini Mungu ameitendea familia yangu, especially Brian Magubo. Toka tarehe 27 kama nilivyoambia, Brian Magubo hakuwa na ada. Tulitoka katika safari zetu za kawaida za kutembea, tukatembea na tulikuwa na wakati mzuri, na ninamshukuru pia Mungu kwa neema yake ya msamaha. Amesamehe makosa, ndiyo maana nimesimama mbele yenu. Tulikuwa na safari nzuri kwa kweli, kwa sababu tulijua mambo yangalienda vizuri, lakini ninapoangalia leo hii ndipo natambua ya kwamba Mungu alitaka kunifundisha kitu kingine kipya. Baada ya kuona kwamba lile tulilolitegemea tarehe 27 halikutimia, kwa sababu ni utaratibu wetu, tulirudi hapa Dar es Salaam kwa sababu tuna miji miwili hapa pamoja na Mbeya. Tukiwa tunamwomba Mungu kwamba sasa utusaidie kwa sababu kile ambacho tulitegemea hakijawezekana. Lakini siku zikapita, na siku zimepita na zikapita. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa kwanza, Boke Magubo, thank you. Okay. Boke Magubo akaenda shule kwa sababu Boke Magubo alishalipa ada yake toka mwaka jana. Tukamsindikiza akaenda shule, akamwaga rafiki yake Brian Magubo. Hawa watoto wanapendana kwa kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa kuagana kwamba dada unaondoka, lakini pia kulikuwa kuna swala lingine ambalo liko ndani ya mioyo yetu kwamba Brian atapataje ada. Tulimsindikiza Boke. Tuliporudi nikamwambia Brian, Mungu ni baba yako. Mungu atakupatia ada.
Amen.
Lakini tusijue kwamba ada itapatikanaje. Na kwa kweli mimi kama mama, kama mzazi, nilimtia moyo Brian, lakini sikujua ada itatoka wapi. Tumeingia kwenye siku hizi 10 za maombi, tulikuwa tukimwomba Mungu na siku zikazidi kwenda. Siku ya Jumatano Brian akasema, mama, leo naenda kuweka ombi langu, Mungu anipatie ada. Nikamwambia Mungu ameshakupatia ada. Tumekuja tumemwomba Mungu na kwa kweli siku zikazidi kwenda. Imekwenda mpaka Alhamis, ikaja mpaka siku ya maandalio na mpaka saa 5 siku ya jana bado kulikuwa hakuna uhakika wa kupata ada. Kitu nilichofanya, nikampigia mwalimu kule shuleni anapokwenda. Nikamwambia mwalimu, Brian ameshindwa kufika kwa ajili kuna changamoto, unajua huwa hatusemi. Nikamwambia atafika siku ya Jumapili, lakini bado nilikuwa sijui kwamba tutapata wapi ada. Mungu ni mwaminifu, wakati ukaenda. Kwa kweli kipindi chote nilikuwa najaribu kutafuta kila jinsi. Unajua kama mzazi ukimwona mtoto yuko nyumbani, hii ni experience nyingine ambayo sikuwahi kuiona. Hili halikuwa tatizo nyumbani kwetu. Sasa hivi ninaliona hili ni tatizo. Kwa kweli nilikuwa namuona Brian, provided tulikuwa tunafanya taratibu kutumia hizi internet kwamba atakaa, ataenda kwenye YouTube atajifunza. Tamwambia Brian, angalia chemistry form 1, angalia kwenye YouTube, ataangalia. Lakini still namwangalia anasema mtoto wangu amekosa ada. Jana ilipofika saa 8 mchana nilipiga simu rahisi sana. Simu rahisi ambayo ilibadilisha swala la Brian. Nikapata ada ya Brian pamoja na change. Pamoja na change. Namshukuru Mungu sana. Ni kitu ambacho ni rahisi kwenu wote kwa sababu ni mpangilio. Yamkini unaweza ukashangaa, Mama Boke nini kimetokea, lakini imetokea kwangu. Ila Mungu amejidhihirisha kwa namna ya pekee, na kwa kweli alitaka tu kunifundisha. Ada ilikuwepo, ila kuna kitu amenifundisha ya kwamba ninaposikia mwingine anahangaika kuhusu ada, yamkini mimi nina hela ya kwenda kununua nguo, kwa nini nisimsaidie? Leo hii nimejifunza kumbe huwa inauma Kukosa ada. Namtukuza Mungu sana. Kwa kweli wewe Mungu uliye juu ndiye ambaye umenipa hii nafasi mimi na Brian kusimama mbele ya watu wako. Ninakutukuza na utaendelea kuwa mwema kwangu. Wewe ni mwaminifu. Umefanya kwangu, ninajua kwamba amefanya kwa mwingine. Mungu awabariki sana. Tutatoa sadaka.
Kitu ambacho nataka kuambia mama kwamba nakupenda sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watu wanamshangilia Bwana. Amina. Fungu letu kule kwa nasema katika kitabu cha Zaburi ya 145:9, Bwana ni mwema kwa watu na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Bwana ni mwema kwa watu wote. Mama Boke, Mungu akubariki. Weza usielewe, lakini yeye ambaye anatoa huo ushuhuda anajua namna ambavyo alikuwa anatembea kwenye hizo siku na mzigo aliokuwa nao moyoni, Bwana ameutua. Hebu tumshukuru Mungu kidogo. Jina lako lihimidiwe Baba yetu kwa matendo yako makuu. Kwa kweli wewe ni mwema kwa kila mtu, kwa kuwa upendo wako ni wa milele. Asante kwa kumwangalia na dua yake, kama ambavyo umeangalia dua za watoto wako wengine umewajibu na utaendelea kutujibu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kitabu cha Zaburi ya 177. Wale wasiopenda kusoma Biblia, naomba tufungue Biblia zetu. Zaburi ya 177 aya 7 hadi aya 9. Huenda kwenye mkutano huu mtu anajiuliza maswali kama ya mtunga Zaburi huyu. Hadi aya 9. Zaburi 77 7 hadi 9. Je, Bwana atatupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? 8. Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake? Amezuia kwa hasira rehema zake? Je, Mungu amesahau wema wake? Je, Mungu amesahau fadhili zake? Je, Mungu amesahau rehema zake? Huenda haya maneno yasikuhusu kwa sababu kila kitu unachokihitaji unacho. Mtu anajiuliza, huu ni mwezi wa pili, huu ni mwaka sasa. Je, Mungu amesahau ahadi zake? Mungu je, amesahau uumbaji wake? Amesahau? Je, fadhili zake hatazitoa tena kabisa? Je, ameendelea kuwa na hasira juu yangu hata leo? Hata waandishi wa Biblia waliwahi kujiuliza maswali ya kibinadamu, maswali ambayo mwanadamu wa kawaida mwenye mwili wa nyama anaweza kujiuliza baada ya kuwa amestahimili, muda umeenda, ameendelea kustahimili, muda umeenda, amestahimili, muda umeenda, akajiuliza, je, Mungu amesahau ahadi zake? Je, Mungu atamtupa mja wake?
Ni kaka rafiki yangu ambaye alikuwa ni mshiriki wangu. Baadaye akahama. Siku moja nilienda kumtembelea kwa sababu amepata ajali. Tulikuwa tukiwasiliana naye tu kwa muda. Nilipofika siku hiyo, sijajua kama wale walioko kule nyuma wananisikia. Mlioko kule nyuma mnanisikia? Asante sana. Nilipofika siku hiyo, nikakuta ameonyoosha mguu wake, maana mguu umevunjika mahali fulani. Yuko nyumbani. Akaanza kumsalimia na kuongea naye. Akaanza kunisimulia mambo ambayo amepitia. Ni kisa cha hivi karibuni na nimemuomba kwamba nikishuhudie hapa. Akaniambia, rafiki yangu, mdogo wangu na mchungaji wangu, mimi nimepitia mambo magumu mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu. Nimepitia mambo magumu kweli. Utakumbuka kwamba niliuza nyumba yangu na kiwanja chake pale, na hata nilikushirikisha, nikauza, nikaja nikajenga nyumba hii nzuri, na nyumba nzuri kabisa amejenga na eneo kubwa. Lakini akaniambia eneo hili sina amani nalo, maana kuna watu wananidai hela, fedha nyingi, na wamenipeleka mahakamani. Na hivi ninavyoongea na wewe mchungaji, hili eneo mahakama imeshatoa permission ili hii nyumba na hiki kiwanja viuzwe kwa ajili ya kulipa madeni. Na mimi niko hapa, siwezi kwenda kwenye shughuli zangu tena. Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi ya contract, ni engineer nafikiri, anafanya hizi kazi za ujenzi na nini. Kwa hiyo yuko nyumbani, hawezi kwenda kufanya kazi zake, anadaiwa fedha mabilioni na amepata ajali. Na ananiambia mchungaji, kabla sijapata ajali, nakumbuka siku hiyo asubuhi baada ya kuwa tumeomba, nilipotaka kutoka nyumbani, mwanangu alinifuata mlangoni wakati nataka kutoka. Nataka kutoka akitembea kwenda kazini, maana hata gari ameuza kulipa madeni, lakini madeni bado hayajaisha. Kwa hiyo sasa inabidi awe anachukua pikipiki na nini. Mwanaye akamwambia, mdogo kabisa, mdogo wa mwisho, akamwambia, baba njoo nikuombee. Baba akasema, lakini tumeshamaliza kuomba mwanangu kwenye maombi ya asubuhi, Mungu amesikia, Mungu amesikia, amesikia maombi. Akamtuliza pale, akaendelea. Alipokuwa anavuka geti, mtoto yuko hapo, ambia baba njoo nifanyaje? Nikuombee. Baba akasema, mbona mtoto sio kawaida huyu mtoto kuniambia niombee? Anyway, shingo upande. Akarudi, akapiga magoti, mtoto akashika kichwa, akamwombea ombi fupi kabisa, Mungu muokoe baba na ajali, kwa jina la Yesu, amen. Baba akachukulia kawaida, akaendelea na safari yake. Siku hiyo ndiyo baba aliyopata ajali, kuwa afe. Yeye nasikitika kusema alifariki. Na haya magari ya transit haya makubwa haya, tairi ilikuja kugusa sehemu ya nywele ya kichwa chake, na hata akashangaa ilikuwaje ikashika breki, na ilikuwa ni karibu na magari yale, breki zake ni za kufanyaje? Za kupampa. Hata alishangaa. Kwa niambia mchungaji, Mungu alimtuma malaika mtoto wangu kuniombea, ndio maana lile gari lilishika breki. Mwanangu akaniombea, Mungu muokoe baba yangu na kifo. Kimsingi yule mtoto alimuombea Mungu amuokoe na nini? Na kifo. Kumbuka baba anahangaika, anatafuta alipe madeni, na yuko huku na kule, anachukua pikipiki. Amepata ajali, amerudi nyumbani, mguu umevunjika. Na hivyo nikaenda kumtembelea kwenye mazingira ya namna hiyo. Anakusimulia mpaka wewe mwenyewe unasema, ninasoma fungu gani hapa? Maneno gani ya Biblia nitayatumia? Ahadi gani nitatumia? Mimi hata siwalaumu. Ikiwezekana azame na azame kabisa.
Alienda akamwambia mchungaji wa mtaa anaoishi, mchungaji, nakuomba uje pale nyumbani uniombee. Akamwambia nitakuja. Kwa muda wa zaidi ya miezi kadhaa hajaja. Wala shida sio ya mchungaji. Shetani anataka azame, ila Mungu pia anataka amfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulijifunza Mungu akiruhusu una uwezo, si ndio jamani? Na kuna mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Kwa sema mchungaji, mimi hata nilipoambiwa mchungaji anakuja hapa, mke wangu ananipigia simu akawa hapatikani, nikampigia mke wake, kaniambia mpokee mchungaji anakuja hapo. Nilijua ni mchungaji wangu wa mtaa, kumbe umekuja wewe. Mimi nilikuwa nimewaita wainjilisti wa vitabu wananitembezea hapa, kwa wanakujaga hapa mara moja moja kuuza vitabu, nimewaita waje waniombee. Kwa hiyo leo wanakuja. Nikamwambia nitawasubiri, Mungu amenileta kwa ajili ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kufanyaje? Na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote na fahamu zote, Biblia inasema itawahifadhi ninyi nia zenu na mioyo yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo tukaomba kwamba Mungu, ikikupendeza hili eneo lisiuzwe kwa ajili ya kulipa madeni. Maana unajua Yesu naye aliwahi kudaiwa, si ndio eh? Kwa madeni si kitu cha ajabu kwa Mungu. Si ndio eh? Yesu alijaribiwa majaribu yote ambayo mwanadamu anayapitia. Kwa hiyo tukamwambia Yesu, swala la deni limalize. Tukamwombea kimsingi, tukaomba. Tukatoka pale, alikuwa anahisi kwamba eneo lake lile labda kuna uchawi na nini, nikamwambia lete huo udongo tuombee. Tukaombea na udongo. Siku ya pili ananiambia, pastor, mtu ambaye sikumtarajia amenipatia fedha, nimelipa deni. Kwa hiyo nyumba tena haiuzwi. Amepata namna, ameenda Muhimbili, amepangiwa kufanyiwa operation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Nataka nikwambie fadhili za Mungu ni za milele. Oh, haujanielewa? Fadhili za Mungu ni za milele. Upendo wa Mungu kwako ni upendo wa milele. Haubadiliki badiliki. Haubadiliki kulingana na historia wala mazingira yako wala kwa sababu ya dhambi zako. Upendo wake kwako ni wa milele. Kwamba nimetenda dhambi sasa, je, nikimwomba Mungu atanisikia? Atakusikia. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaje? Atafanyaje? Atakusikia. Omba. Kwaya imeimba hapa rehema za Mungu. Simeimba habari za rehema za Mungu, kwamba ni kwa rehema za nani? Za Mungu, ni za milele. Sasa naomba nianze. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Maana fadhili zake.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Fadhili zake ni za
Yeye peke yake afanya maajabu makuu.
Maana fadhili zake.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji. Yeye aliyefanya mianga mikubwa. Jua litawale mchana na mwezi na nyota zitawale usiku. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, akawatoa Israeli katikati yao kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katikati yake, akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari Ni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, akatuokoa na watesi wetu, akatuokoa na watesi wetu. Kila chenye mwili akipa chakula chake. Mshukuruni Mungu wa miungu. Haleluya! Yeye aliyetuongoza tangu mwaka 2024 hadi mwaka 2025 ametupatia watoto, ametupatia kazi. Yeye ambaye ametuangalia katika unyonge wetu sisi watu wa Baruti, yeye ambaye atatubariki mwaka 2025. Hebu tumshamana tukakaa. Sura ya 3 31 hadi 33. Oho.
Nasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele,
Ehe. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele,
maana ajapomhuzunisha
maana ajapomhuzunisha atamrehemu.
atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Maana moyo wake hapendi kufanyaje?
Kuwatesa.
Maana moyo wake hapendi kufanyaje? Ajapomhuzunisha atafanyaje? Atamrehemu. Huyo ndiye Mungu wako na baba yako. Kama una picha nyingine kuhusu Mungu, iondoe leo, weka hiyo. Kama kuhusu Mungu akiruhusu uhuzunike, hautakaa milele, atakukumbuka. Naomba niongee na dada mmoja ambaye amedanganywa. Kijana akamwambia nitakuoa. Yana akawa hata anaenda na azima suti anavaa kama ya kwangu, anamtokea anamwambia mimi ninakupenda, yani from my heart. Nachanganya Kiswahili kidogo na Kiingereza. Akamwambia nitakuoa. Akaenda naye binti, akamwangalia yule kijana, akamwona kama yuko, mbona kama ni genuine, na akampatia moyo wake wote. Na kina dada hawajui kutoa moyo nusu, wanatoa wote. Akampa wa pili, watatu kwenye makambi ambao sio waaminifu, vijana wanaobeba Biblia na wakawaacha. Ndugu zangu vijana, nataka niwaambie, kama ukimtenda binti muoe. Na kijana mmoja mtaani kwangu anasema, "Pastor, mimi yule binti sitaki kumuoa." Nikamwambia labda uhame mtaa, utamuoa. Utamuoa. Kwa sababu leo umeharibu mtoto wa mzee fulani, kesho utaharibu wa kwangu, kesho kutwa utaharibu wa wewe. Unataka uniambie ni kwa sababu tu sio wa kwangu, lakini msimamo huu nilionao ndio ningeufanya. Kwa hiyo nenda umchukue, ufanyaje? Muoe. Na wazee wa kanisa, that's the way ya kuwasaidia vijana. Kijana ameharibu binti, alafu anataka haraka haraka, anataka afunge ndoa na binti mwingine haraka haraka. Mabinti ambao mmetendwa, nataka niwatie moyo, Mungu atakukumbuka. Jamani, Mungu atakukumbuka. Wewe umetendwa, Mungu atakukumbuka. Wewe huenda una madeni, huenda ni baba yuko hapa na madeni, anasema mchungaji, wewe unaongea nini? Mimi na madeni naenda nakopa ili kulipa deni. Na kuhakikishia Mungu hajakusahau. Hata wale ambao wanaingia usiku kwa kunyata, landlord asijue, saa 5 alafu saa 10:30 ameshafanyaje? Ameshatoka.
Alafu kuoga haogi, anaoga kwa towel. Analoweka towel alafu anafanyaje?
Maji yasifike.
Usikate tamaa. Oho, usikate tamaa. Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimkumbuka Mephibosheth. Wangapi wanamfahamu Mephibosheth? Ni mlemavu ambaye umeumwa kwa mponi. Madama Bwana atakukumbuka mwaka huu. Umefukuzwa kazi. Leo nilikuwa napitia kisa cha Yefta. Yefta alikuwa ni mtoto wa Gilead. Yefta, wale watoto wa mke wa Gilead walipokuwa wakamfukuza Yefta, kwa sababu Yefta alikuwa ni mtoto wa malaya, alizaliwa nje, akafukuzwa, akaenda akaishi na mabaradhuli huko nje, akaenda huko nje. Lakini Waisraeli walipokuwa wanaonewa na wa Moab na wa Amon na Wafilisti na watu wengine waliokuwa wanazunguka, siku moja wale wazee wa Gilead wakasema, twende kwa Yefta. Haleluya! Yefta aliyekuwa amedharauliwa, ametupwa. Huenda na wewe ukoo ulishakudharau kwamba yule ana nini atatusaidia, tangu awe msabato walikutupa, na kuhakikishia Mungu atawaleta wazee wa Gilead. Bwana atakutumia wazee kutoka Gilead na utakuwa kichwa wao. Mchana wa leo, kwamba nisiende mbali, lakini nikukumbushe kwamba yuko mtu mmoja, kisa kimoja kinasimuliwa, leka ujumbe na kuleta dini ngeni kwao, naleta mambo mageni, utamaduni mgeni. Wakajipanga kumuua siku moja, wakajipanga wale morani kumpiga hadi kumuua. Kwa hiyo yule mtu siku hiyo anaenda, wale watu ambao wameshaanza kumpenda na kuwa rafiki wakamwambia, leo utauawa, morani wetu wameambiwa, wamekaa chonjo kabisa, wanakusubiri wakuua, leo utauawa. Kisa kinasimuliwa kinasema, yule mtu akamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nisife. Kabla hajamaliza ombi akasikia zile sauti za morani. Wanatokea wapi? Wanatokea msituni. Kuangalia nyuma, wameshaanza kuja na wako mbio. Yule mwinjilisti akaamua kukimbia, maana na yeye alikuwa amefanya mazoezi ya kutembea kwa muda mrefu, na yeye ana mbio. Akatimua mbio. Hey, kwa nachekaga sana napo kila siku niko pia na mimi. Wakaimba nyimbo zao, wameapa kwamba lazima wamuue. Wakaenda wakaanza kutafuta shoka ili waukate ule mti uanguke, wafanyaje? Wamuue. Kumbuka ni mwinjilisti, ni mtu anayemcha Mungu na alikuwa anaeneza kazi ya nani? Ya Mungu. Wakakata mti wanaimba, kata wanaimba, kata wanaimba, mori imepanda, wanakata, wanakata, upepo ukija, yule bwana anaona kama mtu anataka kufanyaje? Kwenda. Akasema sasa ngoja niombe ombi langu la nini? La mwisho. Na Mungu, umeniokoa nyakati nyingi nikiwa napeleka injili kwenye maeneo mageni. Sasa hata sasa nilikuomba kwamba uniokoe, lakini kwa kweli siwezi kukulaumu Mungu. Hata mimi naona mazingira haiwezekani kufanyaje? Kuniokoa. Na hawa Masai wako hapa chini na hawana mpango wa kutoka, na huu mti utafanyaje? Utakatika tu. Hata kama hawataniua, ila kudondoka kutoka hapa juu nishakufa. Kwa hiyo yule mwinjilisti akaomba ombi lake la mwisho akasema, mikononi mwako naisalimisha roho yangu. Kuna watu humu walishakata tamaa kabisa, maana biashara yao imegoma, Ameacha kabisa biashara ambayo ndiyo biashara ambayo nadhani akifanya atajisikia furaha. Ni kitu ambacho kipo moyoni, ameiacha kwa sababu ya hasara ya mara tatu. Wanakimbia sema Kimasai kwamba Wamasai ninyi mnamtafuta mtu wa Mungu, mnataka kumuua. Ng'ombe wote wamekuja wamechukuliwa na Wamasai wa upande ule. Umeshawahi kumsikia yule Masai ambaye amesema kwamba kama mbinguni tutaenda na ng'ombe nitaenda? Umeshawahi kumsikia na Wamasai na ng'ombe huwezi ukafanyaje? Kuwatenganisha. Sasa waliposikia ng'ombe wamechukuliwa, Wamasai wakaacha nini? Mti, mashoka na nini, wakakimbia wote, hakuna aliyebaki. Hakuna aliyebaki. Maana wale Wamasai walikuja wakakuta kuna vijana vijana wadogo wadogo, wakawapiga, wakachukua mifugo yao yote. Wakaenda, yule bwana anaangalia wanavyokimbia. Wakaenda, mwisho wa siku hakufanyaje? Hakuwaona kabisa. Akaangalia juu akamwambia Mungu, kumbe njia zako hazitafutaniki. Bwana Yesu asifiwe. Tusikumbuke unaporudi mara ya pili, na nataka kukabidhi maisha yangu. Nataka nibatizwe mara ya pili, nizaliwe upya. Nimeishi, nimeonja maisha ya huko duniani, nimeonja, nimeona hakuna faida yoyote, ni hasara. Na mimi Yesu, siku ya leo ninataka nikukabidhi maisha yangu ili ukanikumbuke. Kama yuko mtu wa namna hiyo ambaye leo anataka abatizwe, yuko mtu wa namna hiyo kwenye mkutano huu, huu ni wakati wake. Tunapoimba huo wimbo, tafadhali piga hatua usogee hapa mbele.
Anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Mwachapo.
Nimuachapo kutanga mbali, yeye yu kupenda
Je, yuko mtu ambaye anatamani mchana wa leo yakabidhi maisha yake kwa Yesu? Je, yupo? Kwa njia ya ubatizo yupo ambaye anasema mimi siangalii, simwangalii mtu fulani.
unirejeza kwake moyoni, Kweli
Mimi huyu Mungu ambaye upendo wake ni wa milele, huyu Mungu ambaye rehema zake ni za milele.
Yesu pendo msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni.
Ninyi wa kubatizwa tuje hapa mbele na wazee wa kanisa, msogee kabisa huku mbele kwangu huku.
Anipenda
Huku mbele wa kubatizwa mje huku kwangu, wa kubatizwa mje huku kwangu. Wale ambao wamepitia uzoefu wanatamani Yesu awakumbuke.